Wawili walifika wamechelewa sana, Simon Msuva na Faridi, lakini tumefanya nao mazoezi jana jioni na leo asubuhi, na wenyewe wameonekana wako kwenye hali nzuri. Kwa kifupi, timu iko vizuri kwa ajili ya mchezo wa kesho, na ni matumaini yetu kwamba maandalizi tuliyoyafanya yatatoa hali nzuri ya kucheza katika game yetu ya kesho. Japo tulio wengi tunapenda vitu vyote vikamilike kwa wakati mmoja, lakini lazima ukubali maandalizi ya timu yanachukua muda mrefu na unakwenda kutokana na taratibu na mahitaji ya timu. Tulianza kujenga uwezo hasa kwenye eneo la ulinzi, na bahati nzuri tumepata mechi nyingi takriban 11. Imefika mahali tumeona eneo la ulinzi limeanza kuimarika vizuri. Sasa kuanzia mechi inayokuja na mechi za mwezi wa 10 tunataka tuanze kujenga uwezo wa kutoka kati kwenda mbele, na ndio kitu ambacho tumekianza hizi siku 4 za nyuma ambazo tumefanya mazoezi. Kwa hiyo mategemeo yangu, kadri muda ulivyokwenda, tutaendelea kuijenga timu mpaka kuja kufikia kwenye kiwango cha bora cha timu nzima. Kama Mungu atatuwezesha mpaka mwisho wa mwaka, tunategemea tutatumia kalenda ya FIFA mwezi wa 10 kucheza mechi mbili ambapo tutapima hiki ambacho tunaanza kukijenga, na pia mwezi wa 11 kama hali ya uchumi itakuwa nzuri, nategemea kucheza pia mechi mbili. Kwa hiyo na uhakika kabla ya mechi za mwakani tutakuwa sasa tuna hali nzuri kuanzia nyuma, katikati na kwenye kumalizia. Lakini kiuhalisia mechi tulizocheza nyuma nyingi tulikuwa tunajaribu kujenga strength ya defense.
Kama alivyosema mwalimu, mwanzo timu ilikuwa inafanya kazi ya defense ya timu nzima, haikuwa inaangalia department moja au nyingine, na ilifanikiwa kwa asilimia kubwa kama alivyosema. Sisi kama timu ni jukumu letu kudefend kama timu na kushambulia kama timu. Kwa hiyo hatari yoyote itazuiliwa kama timu na lolote zuri tutalifanya kama timu kuweza kushinda. Tumecheza nao ni miezi kama minne mitano nyuma imepita, na tutacheza nao tena, na nafikiri wana mwalimu mpya na nafikiri watakuja tena mbinu mpya, lakini naamini sisi tuko vizuri zaidi, tunaweza kupata matokeo mazuri pia. Kambi yetu imekuwa vizuri, tumefanya mazoezi kwa siku kadhaa, tumejiandaa vizuri kama mwalimu alivyosema, timu yote iko vizuri. Sisi kama wachezaji kwa upande wetu tuko tayari kwa yoyote ambaye atachaguliwa na mwalimu kuweza kuwakilisha nchi yake kesho, naamini atafanya hivyo kwa asilimia 100 na kuweza kuleta matokeo chanya dhidi ya wageni wetu.
Yeah, very brief, thank you.
Even though we had the journey wasn't a great one, but we managed to arrive in Tanzania. And as the coach said, he's new, but he's not new to football. And even the squad, I think we brought the best squad we have, and we are really looking forward for tomorrow's game. And I think that's all I can say. Thank you.
And we, from there, I would say we arrived in OR Tambo around 4 o'clock in the morning. The following, that was yesterday. And then from there, we just bought breakfast for our players, and we got the flight from the Kenyan flight from there to Kenya. It was around, and we arrived there. But then we arrived here very late, and we had our dinner very, very late, midnight, 12 o'clock. And our players are very tired. So we allow them to rest this morning in order to recover, because it was a hectic trip. So it was not a very easy trip to come here. But we are here, we are all Africans, we are brothers and sisters. We are here to play an international friendly with the Tanzanian football or senior team. And it is very good, and I would like to appreciate and to thank the Tanzanian Football Federation to have accepted our challenge, or to have invited us to come to this country to give us our boys a run. We haven't prepared much because it's a new team altogether. When a new coach comes in, you also come with your philosophy, and even the personnel, you change it, the technical team, you change all the players, some players.
So some of the boys who came here on the last friendly are not in the team. So we try to beef up the team with some senior players because a lot of players who were in the previous team were very young. Some of them were 21. And you can't have a lot of young players in the senior team category. And that's what we did. But despite the not preparing the team, because we brought the team in camp on Monday. And Monday, we started training on Monday afternoon, Tuesday, blah, blah, blah. But these are football players. These are football players. They are playing for different clubs. And on top of that, we don't have, the league has not yet started in Botswana. So we're still waiting for the federation to kick off the league. The players are coming from pre-season, they're still in pre-season. But I think it is going to be a very good match for us because we are preparing for AFCON and we're also preparing for the Independence game that will be played in Gaborone, in our home ground against Ethiopia on the 30th of September. So we are going to play a very good match because you find that players that we have brought here, although they haven't trained for a long time together, they will lose experience and I will lose my own experience in football. So basically, that is how we travel and that is how we're going to play the match.
Ishi bila wasi na Red Relax. Jiunge na vifurushi vyetu vya Silver, Gold na Platinum na utapata dakika nyingi za kupiga mitandao yote, SMS na MB pamoja na dakika za kupiga simu nje ya nchi. Kifurushi chako kinapoisha, una uwezo wa kufanya kijinunue au kijirudie chenyewe upya, huku dakika, SMS na MB zako ambazo hazijatumika zikihamishiwa kwenye kifurushi chako kipya. Si hayo tu, ukinunua kifurushi cha Red utaweza kufurahia huduma za app ya sokoni bure, taarifa fupi za M-Pesa bure, kipaumbele ukitembelea duka lolote la Vodacom nchini na ukipiga simu huduma kwa wateja na kuarifiwa ukipiga simu na kuikosa bure. Piga nyuta 149 nyuta 01 alama ya reli, chagua Red sasa, uishi bila wasi.
Ili usipitwe na matukio muhimu ya kitaifa na kimataifa, exclusive interviews za wasanii na wanasiasa maarufu, jiunge na familia ya Global TV Online. Kwa wewe mtumiaji wa kompyuta au laptop, fungua browser kisha search neno YouTube. Ikifunguka, andika neno Global TV Online na usearch. Baada ya kufunguka, subscribe na ujiunge nasi, kisha bonyeza alama ya kengele na usave. Hapo utakuwa umejiunga na utapata taarifa kwenye email yako kila kinachojiri Global TV Online papo hapo. Global TV Online, ulipo tupo mubashara.